Sasa nitangulie tu kusema kitu kimoja. Biblia kwenye hiyo Matendo ya Mitume iliyoandikwa hapo sura ya kwanza aya ya 8, Yesu anawajibu mitume. Yalikuwa ni maandalizi ya Yesu anataka kupaa. Ilikuwa ni siku ile ambayo Yesu alipaa, na hiyo siku kabla hajapaa ndo alitamka hayo maneno. Na kilichomsukuma Yesu kutamka hayo maneno ni nini? Kilichomsukuma Yesu kutamka hayo maneno kipo kwenye mstari wa 4, hiyo hiyo Matendo ya Mitume. Hebu sogea hapo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Alafu ndo baadaye tutaingia huo wa 8 sasa. Sasa mstari wa 4 utaona mitume wamekaa na Yesu. Wote mnafahamu vizuri mitume walikuwa na Yesu kwa miaka mingapi jamani? Mingapi? Mitatu. Wote tunajua kwamba Yesu Kristo alifanya huduma ya hadhara, tunaita public ministry, kwa miaka mitatu. Ile huduma aliizindua. Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya 4 ile aya ya 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, ndo alikuwa anazindua ile public ministry, ile huduma ya hadhara, akiwa anatokea kaskazini mwa Israeli kunaitwa Galilaya. Alipofika pale akiwa kule akazindua, alikuwa Galilaya kwenye sinagogi, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na hiyo huduma sasa inahitimishwa kwa Yesu kuwatuma mitume, anawatuma pale. Ndio sasa wenyewe wakati Yesu akifikiri wamekaa naye kwa miaka mitatu, Yesu akifikiria watu nimekaa nao miaka mitatu wakiwa kwenye majiundo. Nikizungumza majiundo, mapadre na masista wananielewa kwa urahisi zaidi, na makatekista, inaitwa formation. Hebu sema formation kwa sauti, sema formation. Jamani, mwe mnakuja kwenye mkutano huku utaokota neno moja moja hata la Kiingereza bila kulipia. Amina jamani. Mpe Mungu makofi kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo formation ni kitu kwa lugha ya Kiswahili chake ni majiundo, kuundwa, kutengenezwa. Kwa miaka mitatu Yesu amekaa na mitume darasani, lakini hawakumuelewa. Halo? Hawakufanya nini? Hawakumuelewa. Miaka mingapi? Mitatu. Hawakumuelewa. Mapadri hao wanasoma kati ya miaka 8 na kuendelea, na masista sijui kama nao huwa wanamuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Walei sisi ndio siseme tumebatizwa tukiwa watoto tukapata komunio na kipaimara. Baada ya pale sijui kama Yesu tunamuelewa. Tungekuwa tunamuelewa, nafikiri tungekuwa hatupuyangi puyangi kwa waganga. Hatuelewi. Alo, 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 alo. Hatuelewi. Yani inabidi ili uweze kuelewa, inabidi upate nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiingia na tunaelewa. Haleluya. Pamoja na Yesu kuwafundisha wenyewe, lakini jamaa hawakumuelewa. Matokeo yake wakati Yesu anawaaga wenyewe wakamuuliza swali la kipuuzi. Yaani mambo aliyokuwa anafikiria Yesu na wanaofikiria mitume anayotaka kuagana nao vitu viwili tofauti. Soma. Nani? Kuna msomaji? Msomaji yupo jamani au hayupo? Asome. Soma mtumishi wa Mungu. Soma kuanzia aya ya 4 usikie sasa anavyozungumza. Anasema hivi, huu ndo wakati ambao wewe unataka kuirudishia Israeli ufalme. Yaani unaona vitu vya tofauti kabisa. Wanamuuliza huyu anataka kuaga wakahubiri, wenyewe wanauliza habari ya ufalme. Wamechoshwa na utumwa wa Warumi, kwa hiyo wanafikiri Yesu labda amekuja kuwaokoa hivi kutoka kwenye ukoloni wa Kirumi. Sasa wanamuuliza swali, wakaona Yesu, naona badala ya kusikitika akasema acha niwape Roho Mtakatifu, ndo wataelewa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hebu soma baba mtumishi.
Ninasoma. Hata
Hizi maiki sasa ni changamoto na zenyewe. Ngoja nifungue. Mungu atusaidie, tuwaombee mafundi mitambo wetu wanafanya kazi kubwa, najua wako kwenye wakati mgumu saa hizi. Hebu wapigie kwanza makofi pamoja na hali ya umeme na nini. Wanakutana na wakati mgumu. Sasa hii miwani yangu hii hainiwezeshi kusoma vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 4. Mimi ya kwangu hapa kwa sababu inafanya kazi. Ngoja sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, na naomba hapa mpasikilize vizuri kabisa. Sasa wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Yesu akawaambia sasa, akaona hao akili yao iko mbali na ufalme wa Mungu. Wanawaza ufalme wa kisiasa. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sasa ili nyinyi kuondolea kiherehere.
Ndo akasema sasa mtapokea nguvu, ili kuondolea kielele, kuuliza maswali ambayo sio kipaumbele cha Mungu. Ndo akawaambia nini? Turudie yale maneno sasa. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndo akasema hawa watu wanaweza wakanifanya nikae duniani milele wakati kuna mipango ya kwenda kuwaandalia makazi. Akaambia mtapokea nguvu, nendeni mkajifungie kule. Mtakapopokea nguvu ndo mtaelewa. Mkipokea nguvu sasa ndo naendelea, mkiendelea mbele pale, anasema wakipokea nguvu ndo watakuwa mashahidi Yerusalemu na Samaria na mwisho wa nchi. Na pale nguvu ikipokelewa ya Roho Mtakatifu ndo watu wanaweza kuelewa. Kwa sasa hivi pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa. Mwanadamu ni kiumbe asiyeeleweka. Katika viumbe duniani ambavyo Mungu aliumba havieleweki ni mwanadamu. Mungu peke yake ndo anavielewa, na ndo inabidi Mungu mwenyewe avishushie Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ndo tutapokea kwenye viwanja hivi. Na huyo Roho wa Mungu akiingia ndani mwetu kuna kitu kitatokea, ndo tutaweza kuyaelewa mapenzi ya Baba. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hivi hivi watu hawaelewi. Muulize jirani yako, mwambie hapo ulipo hata uelewi kitu. Mwambie kabisa. Ila sasa sisi kwa kujitutumua huwa tunajiona tunaelewa sana. Na hawa jamaa waliona wamemuuliza swali zuri sana. Sasa mzee, sisi tunaona unaondoka lakini hakuna dalili ya kuondoka kwenye utumwa wa Warumi. Huu ndo wakati unafikiri tunakombolewa? Na ambia nyamazeni. Unajua hapa tunazungumza juu ya vipaumbele vya kimungu. Wakati mwingine sisi binadamu tunahangaika na mambo ambayo haya, yani mambo yanayotutesa hata yanatuletea pressure, yanatuletea magonjwa, yanatuletea migogoro. Ni mambo ambayo tunayapachika tu wakati sio mapenzi ya Mungu. Sisi tunachohitaji ni nguvu. Hebu sema nguvu. Kwa sauti kanisa zima sema nguvu. Unisikilize, hii nguvu tunapoipata inatupa mambo yafuatayo. Nguvu hii inayozungumzwa hapa, nguvu moja inatupa kuelewa. Andika kama unaandika haraka haraka. Hiyo nguvu hiyo ambayo tunazungumza hapa. Kwanza inatupa kuelewa, kuelewa, understanding, maarifa, yani inatupa kule kuelewa. Alafu tunapata nguvu ya kufanya kazi. Hebu sema kufanya kazi. Sasa kufanya kazi hapa, Yesu hapa anawaambia habari ya utume, lakini hapa ni pamoja na kufanya kazi nyinginezo. Kama ni biashara, manake tupate nguvu. Hapa katikati yetu wote mliokaa hapa hamna karama ya kusema mtasimama mbele mhubiri, lakini kuna watu Mungu anataka awape nguvu ya kibiashara. Mfanye biashara nguvu ya kinguvu kabisa, mpate hela muweze kufadhili Injili. Tuache kuhubiri Injili na hivi vyombo vinavyokatakata. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka humu wafanyabiashara wa Kibena, wa Kikinga, wa Kipangwa, wafanyabiashara wa Kihehe, wafanyabiashara wa Kingoni, wafanyabiashara wa Kinyakyusa, wa makabila yote yaliyoko hapa, watakapopata ile hela wajue hiyo nguvu sio ya kafara, bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanunue vyombo, wanunue jenereta, wanunue vifaa ili Injili iweze kuhubiriwa. Tupokee nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kufanya kazi. Kufanya kazi ya nini? Ya uchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine hawatakuwa na nguvu ya kwenda shambani kulima nyanya, hawatakuwa na muda au nguvu ya kwenda pengine kulima mahindi au kulima miti, kukata mbao na vitu gani, lakini hao watapewa nguvu ya kuhubiri. Ndio hao akina Radislaus. Maana yake mkipata nguvu ya hela, wahubiri watakuwa wanakuja. Tufike mahala tuwe tunahubiri, hata watumishi wa Mungu wanatua hapa na helikopta kwenye uwanja, wanatulia pale, tunahubiri Injili kwa sababu kuna nguvu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Sasa hivi unajua bado tunafanya mazoezi ya kuhubiri. Unajua mratibu na timu yako, wewe unaweza ukaona kwa sababu huku jimbo la Njombe washakuja watumishi wengi na Makambako hapa watumishi mbalimbali wameshakuja. Ni maandalizi tu, bado injili haijahubiriwa, tunafanya mazoezi. Halo? Kuna watumishi mko hapa, watumishi wenzangu ambao mmekaa pale, tutahudumu wote na wengine bado sijawafahamu vizuri na nini. Haya ni mazoezi. Father hapo ulipo, haya ni mazoezi. Hii sio injili ile ya Kikatoliki inayotakiwa ihubiriwe kwenye kanisa kubwa ambalo lina Baba Mtakatifu, lina maaskofu, lina mapadre, lina mabenki, lina mataasisi makubwa, lina mashule, lina vyuo vikuu, lina vitu gani. Bado haya ni mazoezi. Tunatakiwa tuhubiri injili ya moto yenye watu wenye uchumi. Bado kuna Wakatoliki wengi sana wana hela, lakini hela yao wanakula waganga, hawajaleta hiyo injili kwa Yesu Kristo. Bado kuna watu wapo kule wanahitaji wajazwe nguvu, walete hela. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tunawahitaji hao na watazaliwa.
Kwenye mkutano huu kwa jina la Yesu. Kwa nini watazaliwa? Kwa sababu watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji wakulima wa nguvu. Hapa walio wengi hapa. Yaani nilikuwa naongea na watumishi akina Gaudens. Kasema Tanzania hatuna wakulima wengi. Wakulima Tanzania wafiki hata 1%. Sisi tuna wakulima wadogo wadogo. Kwenye Kiingereza ndo kunaweka tofauti vizuri. Kuna watu wanaitwa farmers. Farmers ndo wakulima. Alafu kuna peasants. Peasants ndo wakulima wadogo wadogo. Ndo hii tunayohangaika nayo sisi. Halo, muulize jirani yako, wewe ni peasant au ni farmer? Peasant yani ni wakulima wa kawaida tu kwa ajili ya chakula kidogo na kuuza kidogo na vitu na tunaridhika tu tunapoona tumepata kanyumba kidogo, tumeweza watoto kwenda shule, kupata mahitaji ya kawaida kawaida sana. Kwa kawaida ukienda nchi kama Uholanzi, nchi nzima wakulima ni 5% tu, 5 tu ndio wanalisha nchi nzima, wanalisha hata na sehemu kubwa ya Ulaya. Kilimo tu peke yake, mkulima mmoja unaweza ukakuta ana eneo lote la kanisa uzidishe mara 100, mara 2, 3, eneo lote mkulima mmoja ameajiri huko. Kilimo ni kitu kinaajiri watu wakubwa, na mimi nataka hapa angalau kwenye mkutano huu kutoka sasa mwakani majira kama haya tuwe tumetengeneza angalau farmers watatu wakipatikana Wakatoliki kutoka kwenye mkutano kama huu. Nataka nikwambie kuna kitu kizuri kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sasa hivi tunalima kilimo cha kawaida cha kupata mahitaji ya kawaida. Tunataka watu wapokee nguvu, wasogee, wapige hatua, waanze kulima, tuanze kuongeza thamani kwenye mazao yetu, waweze kusonga mbele. Kwa hiyo hii nguvu inayozungumzwa hapa ni ya kufanya kazi, wakulima wa nguvu wale, hata wa peasants wetu waimarishwe pia, soko lao liwe la uhakika. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa watu wakishiba wakafadhili.